Bwana, siku ya leo nimekutana na Mnandi, mmoja mashabiki kindakindaki kweli kweli wa wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana Mnandi, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Safi, naona leo umepoa sana, nini shida?
Hamna, nipo kawaida na kidogo kama mafua mafua ananisumbua hivi, lakini niko kawaida, niko sawa, niko sawa.
Uko fresh? Watu wengi sana wanauliza Mnandi wapi Mnandi?
Wanakuoje? Sawa, mbie leo taruka hewani moja kwa moja.
Bwana, leo wiki ya unyama mwingi hatimaye imeanza. Nimeona mafuriko kweli kweli kule Buza.
Ya, yaani ni hatari hiyo. Umati nilikuwepo.
Ulifanikiwa kuwepo kule?
Nakosaje sehemu kama ile? Na nilikwambia siku ile siwezi kukosa tukio kubwa kama hilo. Nilikuwepo na nitaendelea kuwepo kokote Simba atakapokuwepo, mimi nitakuwepo.
Ni unyama kweli kweli.
Ni unyama mwingi. Sasa tumemaliza pale, tunachofuata tutaelekea tarehe 5 tutaelekea nini Bunju. Tukitoka Bunju tarehe 6 tunakuja kumaliza shughuli yetu pale Benjamin Mkapa.
Mashabiki wa Simba msimu huu wamepania kweli kweli, inaonekana pia wana furaha kweli kweli.
Ya, wana furaha ya kutosha sana na mimi naendelea waendelee kuwa na furaha hiyo hiyo kwa sababu kwa dalili nilizoziona leo pale Buza kanisani ni dalili kubwa, ni dalili nyeti sana. Kwa hiyo waendelee kuwa na furaha hiyo, wawe na imani na viongozi wao, wanafanya kazi kama inavyotakiwa. Kama hivi sasa hivi tuna emergency imetokea kwamba goalkeeper inasemekana amepata injury ya kukaa nje zaidi ya miezi 8. Kwa maana yake kabla dirisha halijafungwa tukapata hiyo taarifa, sasa hivi ndio tuko tunahangaikia ili tujue tunafanyaje kupata goalkeeper mwingine.
Wanasema kwamba mmepigwa bwana pale.
Hapana, hayo ni maneno tu ya hao wenzetu wazurulaji. Hao wenzetu wazurulaji maneno yao kuzungumza jambo la kawaida, lakini sio kweli.
Wanasema bwana hamjaridhishwa na kiwango chake, lakini pia mkasema mpata majeraha, hilo ni kama janja janja.
Hapana, kitu kama hicho hakipo. Yaani kikubwa yule amepata majeraha mazoezini, maana ingekuwa ndio siku ya kwanza kafika, afu siku ya pili tunaambiwa jambo hilo tungekubali. Lakini mtu ametumikia mazoezi zaidi ya siku 4, sasa utasemaje kwamba labda ana shida hiyo? Kwa hiyo hapana, shida hiyo kwangu mimi nadhani haipo. Ila kwa wazurulaji lazima wazungumze kwa sababu wao mwaka huu kila kichaka wanataka kujificha kimechomwa moto. Sasa wanajificha wapi? Kwa sababu wao ni viumbe dhaifu. Sababu porini kuna viumbe aina nyingi, lakini kuna viumbe viwili msitu ukichomwa hao lazima ukimaliza tu pale moto kupita, ukikuta ukienda utakuta wameshakufa. Hawezi kutembea. Kuna mmoja na miguu mingi sana, hakuna kiumbe chochote chenye miguu mingi, lakini hana maajabu, hana mbio. Kwa hiyo kufa huyo ni rahisi, jongoo na konokono. Hivyo viumbe moto ukipita tu ukienda unakuta vimeshakufa. Sasa hicho kichaka kimechomwa, unafikiri wanajificha wapi? Sasa hizi kila wanapotaka kwenda kukaa pa moto. Kila wanapotaka kwenda kukaa pa moto. Kwa hiyo wanamuomba hata Mwenyezi Mungu awachukue tu, watanguliege, wakatusubiri huko mbele ya safari.
Una maana gani bwana Mnandi?
Kwa sababu wao si walikuwa wanategemea kwenye swala la playoff. Nadhani hapo utakuwa umenielewa sasa.
Okay.
Playoff si wamefuta kafu.
Naam.
Sasa wao wataweza wapi? Kwa sababu toka mwaka 98 mfumo wa makundi uanze, ndo mara yao ya kwanza na ndo mara ya mwisho kukanyaga makundi klabu bingwa. Hapa katikati walikuwa wachukue ubingwa. Sio walikuwa wanachukua. Sasa hivi ni miaka 25, maana yake walikuwa hawana uwezo wa kuyagusa makundi. Na msimu huu uliopita wamechukua kombe, lakini mwisho wa picha wameshindwa kugusa makundi. Msimu uliopita walikuwa nafasi ya pili kwenye ligi, lakini pia hawakugusa makundi. Kwa hiyo hii timu ya kucheza huku tu, sasa huku wameshapafuta, kila mtu apambane na hali yake. Kuna nini hapo? Maana shughuli itakuwa imeshaisha. Ndio maana nimekutolea mfano hivyo viumbe hai viwili. Hivyo Mwenyezi Mungu kaviumba, lakini mbio havina. Kobe unamuona anatembea na jumba lile, lakini kobe ushaye kumuona sehemu kichaka kilichochomwa kobe kaaka? Hawezi kuwaka. Kinyonga si ananyata yule. Ushaye kumuona siku moja amewaka? Hawezi kuwaka. Maana wale wananyata kutokana na uhakika nyumbani pale mtu akinifukuza nazama hapa. Lakini mwisho wa picha pale kukiwa hakuna nafasi, wale wanatembea hata mshale una afadhali wanavoruka. Ndio maana unakuta konokono na jongoo ndio wanakufa. Hivyo ndio viumbe dhaifu polini. Hivyo kila moto ukipita lazima vife. Kwa hiyo shughuli yao imeisha. Kwa hiyo sasa wanatafuta kwa kufichia, mara si kipa si nini, anamuogopa si nani, wana forward gani wa kutuogopesha kipa. Sasa golini kwanza kwa mwaka ujao tunawezekana tukaweka koti tu. Sio lazima kuweka golikipa pale.
Muone yule Hafiz Konkoni.
Sasa wewe mtu anaitwa Koni Koni. Koni Koni si unamia unazijua zile lamba lamba? Koni wewe unazijua koni? Zile lamba lamba. Sasa sisi tutasumbuka na lamba lamba. Manake wameletewa watu, wametambulisha kwenye tamasha, sasa hizi wanasema bado hawatoshi, waletewe wengine. Manake washafeli. Kwa hiyo wanahangaikia. Sasa huyu nimefuatilia takwimu zake, eti toka 2019 kuja 2020 kafunga goli 2 na assist 1. 2021 22 sijatoa takwimu yao, sijaisikia. 22 23 sijaisikia. Sasa sijajua kwa nini wameficha nini. Sisi ndio wanazunguka mbuyu. Sasa sisi tunasemaje? Iache inyeshe ili tuone panapovuja. Kama nilivyokuambia kipindi kile, msimu huu wasipojiangalia, kama kule tutakutana nao watu tukimbia kule Tanga. Wanaweza katia mpira kwa pani kipindi kimoja tu. Mpira washatia kwa pani hawapo. Na uhakika mwaka huu.
Mnandi ni kama una mategemeo makubwa sana. Ikitokea vice versa vipi bwana?
Vice versa haiwezi kutokea. Unaambiwa siku zote ulichokipanga ndio hicho hicho utakachokipata. Sawa, huwezi kupanga kulala gorofani afu kalale chooni. Sio kweli. Kama umepanga kulala gorofani hela yako ipo utalala gorofani. Wao wenzetu wameshachagua kulala sokoni. Unajua masoko yale yakishafungwa watu hawalali pale. Mtu anachukua boksi lake anatafuta sehemu pembeni anaenda kulala. Ndio maisha yao yale. Sasa watu walikuwa hawajui, sasa hivi wanayajua kwamba jamaa wanalala sokoni.
Watu wengi walikuwa hawajui, inaonekana kama wana 200 200 asubuhi kapiga suti yake na tai safi, kumbe wanalala sokoni kwenye maboksi. Sasa mwaka huu tushawajua kama wanalala sokoni. Kwa hiyo sasa saizi wanahangaika mara hiyo ya Azamu, kila anayokuona ya Azamu. Sasa nawauliza Azamu nini? Azamu kiwanda, Azamu ice cream, Azamu nini? Sababu Azamu wana viwanda, wana magodauni, wana vinywaji. Kwa hiyo tujue Azamu nini? Oh, jezi ya Azamu. Sasa jezi ya Azamu ina logo ya Azamu hii? Inafanana na Azamu hii? Na maana kule ni kuchanganyikiwa. Walikuwa wanaenda Mbagala, saizi wamepigwa lungu la kichwa, wamegeuka saizi wanaelekea nini huko? Tabata Bima. Baada ya kwenda Mbagala, saizi wanaelekea Tabata Bima. Sasa jiulize, hao watu wametoka Gongo la Mboto wamekuwaje waelekea Tabata Bima wakati walikuwa wanaelekea Mbagala? Maana wamechanganywa, njia hawaioni. Kwa hiyo saizi ndio wanahangaika ya Azamu hiyo. Azamu nini? Mbona tuwaelewi? Kwa hiyo maana yake washatafuta sehemu ya kujificha, kichaka hakuna, shughuli yao imeisha. Kwa hiyo waahidi huko walipo, wasije wakatukimbia Tanga. Tunawaomba sana watusubiri. Watusubiri kule Tanga. Na kuahidi tu kipindi kimoja tu washatia mpira kwa pani. Sasa mtu kashapigwa goli 10 kipindi cha kwanza anabaki uwanjani afanya nini? Si anasema huu sio mpira tena huu. Tia mpira kwa pani wanaondoka. Sababu sisi tuna kazi nao mwaka huu. Tuna kazi nao sana.
Na mmewakamia kweli kweli.
Na wataka, unajua na wataka kwa kikosi kile, kwa sababu nyuma kunaweza kupanga ule ukuta. Na golikipa unaweza kupanga. Lakini kuanzia kiungo kwenda mbele, hujui muanze nani muache nani.
Hii jeuri unaitoa wapi? Ni baada ya kuondoka Mayele labda?
Mayele kila siku nakwambia Mayele ni mchezaji na anajua majukumu yake, lakini Mayele bado mchezaji wa kawaida. Alipata nafasi 70, amefunga goli 17, kakosa magoli mangapi? Tena ya wazi. Kwa hiyo Mayele ni mchezaji, lakini pale anapopata timu inamtengenezea, anafunga. Lakini Mayele anatafuta mpira mwenyewe huko aende akafunge. Unafikiri atafanya vitu viwili kwa wakati mmoja ataweza huyo mtu? Lakini mwisho wa siku akamwona kama Mungu mtu, wakashindwa kumpa maslahi yake anayohitaji, huyo hapa kaondoka. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo anatuletea hao watu wanaitwa kina Koni Koni. Koni Koni sisi bwana hapana. Koni sisi tunazijua. Koni ni zile za wachezaji za kurukia mazoezini, koni lambalamba zipo. Lakini sio mchezaji.